Hi guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza, karibuni sana. Mimi naitwa Zakia. So leo tuko na mgeni hapa. Mgeni, tunaomba ujitambulishe.
Mimi naitwa Rahma na channel yangu inaitwa EverydayRahma. Leo niko hapa na Zakia na tunafanya challenge tena.
Na leo tunafanya challenge ya kufanya makeup bila kutumia kioo.
Yo.
No mirror, yani at all. Hapo mnapotuona product zetu zote mpaka tumeng'oa vioo. Tumeng'oa ili tusiwe na vioo vyovyote. So guys, hatujui tuta turn out vipi. Let's go ahead to the video.
Wao majaji, natumia wanja wa Kiss Beauty huu upande wa nani? Wa poda.
Lakini huko na mirror.
Oh, nitacheat kidogo. Nitafanya hivi jamani, si cheat, mimi nitafanya hivi. Afu nitapaka.
Mimi natumia wa penseli.
Kwanza naanza kutengeneza nyusi zangu.
Leo. Hey. Hey.
Hebu kunaitwaje huku? Ko brush.
Guys, tayari nimeshachora nyusi zangu, nao naenda kuzisafisha na natumia tu foundation. Natumia foundation ya Zikel Cosmetics, ni Even True, ambayo ni shade number 5 Hot Amber.
Mimi natumia foundation ya Zikel namba 010,
Namba 10.
Namba 10. Inaitwa Golden Caramel.
Guys, mimi naona huyu kama ananiongopea, usikute mimi naboronga hapa. Yeye anafurahi mimi ninavyoharibu.
Tuendelee.
Guys, mimi nimemaliza. Naona nikiendelea zaidi naweza nikaharibu, maana hata sielewi nini kinachoendelea huko kwenye macho. Nachukua tena ile foundation yangu na apply kwenye eyelid zangu ili niweze kupaka eyeshadow. Na blend ile foundation yangu. Leo hii ndio eyeshadow yangu nitakayoitumia leo.
Tayari.
Kama mnavyoona hamna kioo sehemu yoyote.
Natumia hapa ya Morphe x Jaclyn Hill.
Kwa tena ile brush yangu ya mwanzo na blend.
Mimi natumia kidole jamani. Sitaki mambo mengi.
Haya, hapo nimeshamaliza. Naenda kujipaka wanja. Wanja natumia tu wa penseli huu hapa.
Haiko
Na uchonga wanja wangu.
Tunapaka nini sasa hivi?
Dada kasahau mpaka namna ya kufanya makeup. Jamani, kumbe vioo vinatupa maelekezo eh.
Tunapaka eyeliner. We acha tu. Eyeliner. Mimi kwa kuwa hii ni challenge, ninajichallenge kweli. Sitaki hapa kwenye kuchora huko.
Weka Rahma, usinicheke jamani, si uniambie.
Umependeza. Kwani umependeza?
Primer hii hapa ya Huda Shine, sijui imetoka vizuri.
Umeongea vizuri tu wewe mwenyewe. Foundation hii hapa ya Ezekiel namba 25 025 Mocha.
Mimi nimechanganya shades mbili, ambayo moja ni Hot Amber namba 05 na nyingine ni Golden Caramel namba 010.
Natumia sponge hapa.
Foundation yangu imematch kweli? Nachukua foundation ambayo iko lighter zaidi ya Ezekiel hiyo hiyo namba 1, inaitwa White Cream.
Mimi natumia hii hapa hiyo hiyo ya Ezekiel lakini namba 5 Hot Amber kwa ajili ya ku highlight, maana ki highlighter changu nimekiacha na nikienda kule nishaharibu.
Kuna kio. Na set na poda ya RCMA No Color Powder.
Mimi natumia hii LA Girl Pro Powder, High Definition Setting Powder.
Tua uso wangu wa kutumia poda hii hapa.
Hii palette ya Jaclyn Hill X Morphe.
Tayari nimeshamaliza ku contour, nimemaliza kuset. Sasa naenda ku highlight uso wangu na ninachukua highlighter hii hapa ya Huda. Natumia shade hii hapa.
Poda yangu mimi hapa niwekee. Nitatumia poda hii hapa kwa ajili ya kuset midomo.
Nadhani imekaa sawa.
Mimi natumia hii Kylie Waterproof Mascara. Hii ni waterproof kweli.
Mimi napenda kuspray kabla sijapaka mascara maana. So baada ya kuspray uso wangu napaka lipstick na natumia lipstick hizi hapa, lakini kabla ya hapo nita outline midomo yangu kwa kutumia wanja huu hapa. Sasa hivi natumia sehemu ya brown. Mwanzo wakati napaka kwenye macho nilitumia nyeusi, sasa hivi natumia brown.
Kana kwa outline. Mimi kwa kweli napaka nani lip gloss hii hapa. Hii ni lip gloss ya Iman Makeup.
Hapa ambayo iko na orange undertone, naenda kupaka katikati na create,
Hii ni ya Peace Beauty Makeup Fix.
maana hata sielewi nini nimekipaka, lakini na blend tu. I hope iko vizuri. Sasa naenda kupaka maskara na natumia maskara ile ile aliyotumia Rahma ya Kylie.
Mimi nataka niongezee highlight kidogo kwa sababu najiamini.
Yale bora unatisha.
Kwa sababu najiamini, sijapaka sija highlight kwenye brow bone.
Nishajichafua hapa, nimeona maskara imegusa kwenye shavu. Naona uzito hapa, sijui nimeweka maskara nyingi.
Battery low tena.
Nimeingia kidogo sana.
Haya.
So guys, hivi ndivyo muonekano wangu ulivyotokea. Sijui hata ukoje. Tunaenda kujiona sasa hivi. Tunachukua vioo sasa tujiangalie.
Kioo hiki hapa.
Lakini mbona sio mbaya? Wanja tu. Nilikwambia wanja mnene au hapo tu ndo ulipocheza.
Uwanja huko. Nilikosea, nimechora maskara huku juu.
Umechora maskara tena.
Kwenye wanja, obviously kwenye wanja panakuwa na changamoto, huwezi ukapaka wanja eti bila kioo.
Yeah, unless labda upakwe na mtu.
Lakini vingine tumejitahidi. Ehe.
Unapakwa na mtu na bado unatamani ujione.
Vingine tumejitahidi japo concealer mimi sijaiblend vizuri. Huku juu bado foundation inaonekana huku.
Oho, sasa si ndo la mimi tatizo langu hilo hilo.
Sio mbaya. Imetoka vizuri. Yaani nilichokosea ni hii mascara ambayo imekuja imenani hapa basi.
Hapa maskara nimeisikia kabisa wakati na nani. Nimejitahidi jamani.
Sana.
Na huu wanja wangu huu unaitwa ule wa minyoko.
Twende ukoleni.
Au sina mume huo.
Natafuta mume.
Hatari fire. Lakini tumejitahidi.
Nyusi zako umezipaka ni zimekaa kabisa kwenye nani? Hujatoka kwenye line hata kidogo.
Siamini kama nimetoka hivi. Na wanja wangu huu wa nani lip liner jamani.
Liner. Tumejitahidi kwa kweli.
Lakini sio mbaya, bado hapa tukienda sehemu ambayo haina kioo, obviously watu hawajui makeup.
Kwa kupaka bila makeup, bila kioo.
Kwa sababu hamna mtu anayejua makeup alafu nyumba haina kioo.
Alafu hana kioo.
Ina maana kama tukienda nyumba haina kioo, hamna mtu anayejua makeup.
Mimi na ndugu yangu kwake hana hata kioo.
So tukitoka hata hivi bado tutakuwa on fleek, yani tutakuwa yani sisi ndo sisi matopu siku hiyo.
Mtu anajua kabisa bomba. Maboko bomba.
Jamani, tumejitahidi sana sana.
Tumejitahidi sana. Sana. Tunajisifia sasa. Kujisifia kumo jamani, kujisifia kumo.
Au nyinyi mnaonaje jamani? Hem, tuambieni hapo kwenye comment. Tumeboronga au tumejitahidi?
Tumejitahidi kwa kweli. Atakaye sema tumeboroka na chuki binafsi.
Nimewauliza walioangalia. Wewe mbona unajisifia mwenyewe tu mwenzetu?
Atakuwa na chuki binafsi.
Sifa subiri upewe.
Tumejitahidi
So guys, hivi ndivyo muonekano wetu ulipotokea.
na mimi
I hope mmeenjoy video yetu ya leo. Sisi binafsi tumeenjoy, si ndio Rahma?
sana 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 fun.
Maana leo raha niko na mwenzangu hapa tunaongea, tunacheka, maana hata na yeye. Wewe ushawahi kufanya makeup na mtu mwingine?
Sijawahi, ndio mara ya kwanza.
Kwa hiyo leo kila mtu yuko na mwenzie pembeni, tunashauriana, japokuwa kushauriana kwenyewe ilikuwa
Tunachekana, tunasifiana, tunakandiana.
tumeenjoy kwa kweli. I hope na nyinyi mmeenjoy. Kama mmeenjoy basi mtupe thumbs up, vile vile msubscribe hapo chini. Pia ukimaliza uende kwenye channel ya Rahma ukaangalie video ambayo tumeifanya, nimemfanyia makeover. Pia usiache kusubscribe kwenye channel yake, bila kusahau comment zenu tunazihitaji sana.
Naacha maoni yako chini kwenye comments, tuambie.
Tunapatia kipi tunakosea tuweze kukirekebisha, nini mnapenda kuona tunafanya, mnataka video za aina gani?
Au mnataka video nyingine ipi kwetu sisi wawili?
Please comment hapo chini kama una challenge yoyote unataka tufanye, please tuambie tu, sisi tunafanya kwa ajili yako, tunafanya kwa ajili yako, sawa?
Tuambieni.
So guys, tutaonana tena siku nyingine. Bye.